Farmer's Choice, it's a launch and with us we have the Bulls family. Wanakaa vizuri sana, karibuni.
Thank
Thank you.
How are you guys?
you. You're amazing.
You're good?
And you?
Uh-huh. We are doing well.
Mm.
Karibuni sana and tell us how is the feeling being part of this?
It's amazing being the first time to join kama influencers wa Farmers Choice.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, and we're happy to be here.
Mm-hmm.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah, Farmers Choice is a big deal.
Yeah.
Yeah.
It's not a joke. Pale kwa mfuko imenona kidogo.
Mm.
Mm-hmm.
Yeah, but we thank God. Yeah, we thank God.
Yeah. Yeah. And we all know Dorea from the videos that we consume online. You cook for your family. Maybe we get to hear from you. Of course, Farmer's Choice has various products. What do you cook the most from Farmer's Choice product that you cook the most?
The most.
Yeah.
His favorite is smoky.
Uh-huh.
Mm.
Smoky pasua.
By this smoky pasua.
Si ndio babe? Yeah, smoky pasua.
Yeah.
Kwanza breakfast.
Mm.
Is that his ideal breakfast?
Uh-huh. So it's a must.
Yeah, must. Almost, I wouldn't say every day, but
Yeah.
Mm. Mara mingi.
at least mara mob.
Uh-huh.
Yeah.
What?
What's the best combo for like you do with Smoky? Smoky and
Nini kachumbari.
Mm-hmm.
Tunafika mahali unapata maybe umepata umeenda kwa street ukakula kamoja, ukienda home inabidi nimewambia nitengeneza saa hivyo natengenezaga.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Actually what she does, ni naleteangwa smoky zote hivi, alafu natengeneza kachumbari, najaribu kuleta hiyo vibe pia kwa hao, vibe ya mtaani kwa hao,
Mm-hmm. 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 Uh-huh.
Yeah.
yeah.
Dorea has told us your favorite Farmer's Choice product. Can I get to hear? Sijui kama unajua yake, favorite yake.
Yake pia ni smoky ya kwanza, then kuna hizo choma sausage.
Yeah. Mm-hmm.
What else?
Sahau. My favorite.
What else?
My favorite. Hata hujui babe.
Babe, unakulanga tu zote.
Hajataja.
Bacon.
Ana bacon sorry.
Hey, jamani. Hey. Hey.
Nikusahau tu kidogo.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
All right, now on the same, we have had a lot of stories out there. Mimi nakula sijui. For example, we've had a story of someone who cooks, who eats smoky, githeri, mayai, chapo.
Yeah, that's hiyo ni noma.
Hata mimi sijaisikia hiyo. But I'm going to try. Kuna mtu amesema hivyo, sijui githeri, smoky maya.
Yeah, yeah, yeah.
I'm going to try, by the way.
Yeah.
I'll try. I'll try.
Uh-huh.
I've never tried.
Uh-huh.
Yeah.
Do you have one that you felt like was a little weird that you actually maybe tried?
Have I?
Yeah. Smoky combo.
I've never had one that was weird.
Mm-hmm.
Ai, ni gani babe ulipika nini? What do you call it?
Gani?
There's a time ulipika, you cooked spaghetti with nini?
Oh yeah.
You remember that recipe? I still remember.
Spaghetti na smoky. Au kupenda?
Yeah. Ah, ilikuwa sawa. Ilikuwa inakaa weird but ukikula ni tamu, iko sawa.
Eh, ni tamu. Yeah.
Uh-huh.
Okay, and you're still new parents in town. Mtoi anaendeleaje jamani? How is the baby and how is parenthood?
Iko fiti sana. She's doing good.
Mm-hmm.
Yeah, tuna grow bado tunapambana.
Aha.
Yeah.
Swali kwa eh.
She's a daddy's girl, that one. Hey, she's a daddy's girl.
I know.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah.
And Dorea, how is it that ume maintain body? You know, kuna hii norm ya mtu akijifungua mwili ina change, but as for you umerudi haraka sana.
Eh. Eh. Ai bado.
Siri ni gani?
Ai bado.
Una glow nini kila kitu bado?
Eh, bado nang'ang'ana. But what I'm trying to do, I'm trying to avoid sugar and carbs. Yeah, bado sijarudi gym because remember I'm a CS mom. Bado sijarudi, but for now I'm trying to avoid sugar and carbs.
Mm-hmm.
Yeah.
What do you feel changed when baby came?
A lot changed.
Uh-huh.
I'm a little bit more patient right now.
Mm-hmm.
I never used to be patient. Hey, my baby, hey, I'm a little bit more patient.
Yeah.
And also, I didn't know that part of me, like that loving part of me, like, oh, that girl is just, she's my everything.
Mm-hmm.
Like, she has brought up that ametoa hiyo loving part in me.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
How about for you?
For me,
For the father.
What actually changed?
I guess for me, the first thing ni nimelearn, sijui niekeaje but nimelearn umuhimu wa kuwork hard saizi. Ndio nimeanza kuona kwa nini naamka asubuhi, kwa nini naenda gigs usiku and all that.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Juu natafutia pia mtoto.
Mm-hmm.
Imenichange pia kukua kama mwanaume na kukua kama mzazi.
Yeah.
So saizi venye maybe nilikuwa nafikiria si venye nafikiria saizi.
Mm-hmm.
So venye nilikuwa nafikiria before nipate Shiko, si venye saizi nafikiria.
Yeah.
As in niko na pia kwa pake kwa mfuko najua before ni spend kuna
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
The Pampers.
Pampers mahali,
Uh-huh.
Yeah.
kuna za maziwa mahali.
Yeah. And
Imenifunza kuwa responsible pia na do, kukuwa patient pia, yeah.
mm-hmm. And actually makes sense because there was a time I think you were in, I think it was Dubai if I'm not wrong, and I saw you actually doing shopping viatu pale, and I was like,
Dubai, Australia.
I went to
Australia.
oh, sorry,
Australia.
Ooh.
oh, sorry, Maybe that one is, yeah.
But I'm going to Dubai next week.
Yes.
Uh-huh.
So yeah. So hey, ni mtoto wangu, so anything for her, ni daddy's girl venye tu mamake amesema.
Uh-huh.
So hey, na kwani natafutia kina nani? Si ni bibi yangu na yeye.
Ndo huyo. Uh-huh.
Yes.
Hakuna mtu mwingine.
Mm-hmm.
Na sasa familia yangu. That's all. So
And of course, right now kitu watu wanangoja ni face reveal ya Shiko. When are you guys planning to reveal that little angel to the public? Ama hamna plan?
Unajua kuna mtu mwingine akisema hizo nini mnafanyanga face reveal.
I know.
I didn't go, but anyway, I think we are not ready.
I'm not sure.
Why?
We are not ready. There's a video we did with Millie wa Jesus, and I was telling her, for us, we don't feel ready.
Yeah. Yeah.
We are not yet ready to reveal our baby's face. But when your time ikifika to feel tuko ready,
When the right time comes.
Mm-hmm.
Yes, you'll do it.
tutamuonyesha.
Allow me to ask this. What do you think, or maybe you can explain the readiness, maybe to the viewers here.
Why is it that you guys are not ready?
Zin, unajua kuna blessings zingine pia unafaa una sasa
Yeah.
Ujieke.
nitakuwa unajiekea, unaiangalia kwanza uamini ni blessing yako, una understand, una spend time nayo vizuri before.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni kama msanii akitoa ngoma, lazima unaisikiza, unasikiza iko sawa ndio uachilie kwa ujue the right time.
Usikizishe mabeshte zako, wakwambie iko sawa. We don't have any specific age.
Hata hatuna any.
We don't have, but ile siku tutaamka to feel tuko ready.
Hata kama ni 18 years tukifeel ni sawa tutaweka.
Yeah. Sawa.
All right, right now in our country we are mourning Betty Bayo. Can you maybe, kuna wakati mshai kutana na Betty, and if you met her, how was your encounter with her, and what can you tell the family right now as they mourn Betty? DJ Dibul, kwanza wewe umekuwa DJ, I know maybe umekutana na yeye.
Yeah.
Betty alikuwa, si sema tulikuwa so close isipokuwa ile usanii, but venye wasanii pia wengine walikuwa wanasema juu tunakuwaga tunawaki kama team wasanii wa Kikuyu wenye tunakuaga. So kuna time alikuwa anatu advice venye tunafaa maybe kama ni kuwekeza. By the way, she was the first person mwenye alifanya nijue deals fulani za Tatu City na huko ndani. Kuna projects walikuwa wanauzanga huko, alikuwa anazisukuma, alikuwa na kampuni yake ya mashamba. Na sometimes angekupigia simu ama apigie hiyo crew, angalie wale wase wanakuja kwa industry juu pia amekaa, anatu advice venye maybe msee anafaa kufanya kama ni kuwekeza. Na feel pia side yetu tumepoteza beshte. Mi side yangu nimepoteza rafiki. Na as general wa Kikuyu na wasee wote wenye wanapenda ngoma na muziki ya Betty Bayo wamepoteza msee mwenye alikuwa anasaidia maybe kwa hizo music and all that. So mi kitu tu naweza sema for now ni God, I guess ni will tu ya God kila kitu, una understand? Na send condolences zangu kwa family na sana sana pia watoi manze, ameacha watoto wadogo. Ameacha pia bwana yake hapo. Yani alienda tu, hakuona, yani hata sisi wenyewe tulishtuka tu yani. Hakuona hiyo time, yani ni kama kuhepa tu alihepa.
Hapo to prepare.
And ni sad but hatuna la kusema.
Mm-hmm. Dorea, you have anything?
For me, sijawahi kuwa na any encounter with her, but I was a big fan. Yeah, I was a very big fan. But for me, as in, since I became a mom, it hit different, to be honest. I think the first thing nilisikia, she's no more, my heart, yani, nilifikiria tu hao watoi. Yeah, I think when you become a mom, inaku hit different.
Yeah.
Yeah.
Wow. Okay, as we wind up, a message to someone who is aspiring to be a mother or wale tu saizi wanajipanga kwa wazazi. You guys have been there for quite some time. Naweza waambia nini?
Kwanza wewe unatuletea nini? Eh?
Akidori, I'm not ready. Nikiwa ready taleta.
No, that's the thing. Umetuuliza story ya Shiko. When are you gonna be ready?
Si wacha ni reveal mtu kwanza. Juu labda sina.
Oh, by the Yeah. Umeniuliza swali gani?
Nimeuliza, you talk to maybe new parents ama wale wana plan kupata mtoto. Yeah, kuna wale pia wanaogopa.
Yeah, what I would say is get a baby when you're ready.
Yeah.
Number one, financially. Ati, number one ni financially. Number two, physically, emotionally. You understand? Kwanza emotionally pia, you understand? So, I mean, any age iko sawa as long as you're ready financially, emotionally, and physically.
Mm-hmm.
Yeah.
To men, maybe on the same?
Mi kwa wanaume sasa nitawaambia aje?
Kwangu. Mi kwa wanaume I guess naweza waambia, mi kitu si lazima tena ukue poa ati sana financially. Unajua pesa itoshagi. Mi pesa itoshagi pia sana.
Hapana, lazima ukue, lazima ukue.
Si sana. Si ile sana.
Msidanganywe, msidanganywe, lazima kwanza number one. Alafu kwanza something else. You see, for women, yeah? Mtu naambiangwa zao. I don't know what to say. Sitaki niseme ianze kutrend. Yeah, I mean, just make sure you're financially ready, to be honest, especially ladies. In a way that hata huyo mwanaume akitoka kwa life yako, you're able to bring up that baby by yourself. Yeah.
But hatuombei waachane.
Yeah, exactly.
But ni poa mi, oh, unataka kusikia wanaume? So mi I guess wanaume tu ni lazima pia uko sawa. Ni poa pia unakuwa umejitayarisha sana sana, jitayarishe maybe kama ni huo mtoto unakuja unajua ataenda hosi wapi, ujitayarishe kama ni for instance maybe kuna wase sasa nitakwambia kuna wase maybe wanaendanga una expect utaenda maybe kupush, unapata mambo imegeuka, ni story na sis and all that.
Kama sisi.
I guess panga tu pake yako, na ukuwe ready pia mentally. But pia mi najua mtoto anakujanga na blessings. Kuna mtu anaweza kuja hivi upate huku na kakitu, but akikuja unaanza kupata, I guess venye nilikuwa najaribu kumaanisha nikimcut short ni si lazima ukuwe na ati ungoje ati pesa mingi, una understand? Wewe bora tu uko na pesa ya kukeep mama hapo, kulipa hosi na nini. Juu ukiongoja hapo, unajua wanaume ukiongoja ati unashinda ati ungoje mpaka ile time utapata do ndio upate mtoi, utangoja forever.
Tangoja forever.
Na hii pesa itoshagi.
SPM Buzz.